Na kwingineko, wakazi wa eneo la KM hapa jijini Nairobi hii leo wamefanya maandamano yaliyoifunga barabara kuu ya Thika Super Highway. Wakazi hao waliojawa na hasira waliinyoshea kidole cha lawama kampuni ya kusambaza umeme nchini KPLC kwa madai ya kuwazimia umeme makusudi kwa siku 3 sasa. Blue Smile Hassan anaripoti, huku ikiwabidi maafisa wa polisi kuwatawanya waandamanaji hao.
Msongamano wa magari, kufungwa kwa barabara na vitoza machozi ndivyo hali ilivyokuwa katika barabara kuu ya Thika. Wakazi wa eneo la KM, eneo lipatikanalo takriban kilomita 1 kutoka barabara kuu ya Thika, waliandamana Jumatatu ya leo kulalamikia kukosa umeme kwa siku 3 sasa.
Kuja kukata. So wakuje waturudishie stima, hatuna vita. Hata kama ni hao watu wa Kenya Power tunaweza jitolea watu kama wanne ama watano, tutasimamia pale, alafu hiyo moto irudishwe.
Tumeweka hapa, hatujaweka kule wanarudisha. Wakuje tu warudishe, lakini hapa hatuhami.
Kulingana na wakazi hawa, wanadai kuwa maafisa wa kampuni ya kusambaza umeme ya KPLC imewazimia umeme makusudi wakazi hawa kutoka siku ya Ijumaa, na siku ya tatu sasa wamekuwa kwenye giza.
Wakati mtu tunasemanga hivi wakati mtu ako na hasira sana, si vizuri ku make decision. Sawa sawa. So tunaomba hivi, sisi hiyo maneno yote tumesikia kutoka kwenu. Tunapeleka wapi? Tunapeleka information. Ndio tuone stima imefanya nini, imerudi. Sababu haja yetu kubwa ni stima. Na stima ni haki yenu. Ni haki. Ni haki yenu kama Wakenya, kila mtu akuwe na nini? Na haki yake. Na stima. Sawa sawa. So hiyo maneno tunaenda kuhakikisha imefika na hatua imechukuliwa mara moja na stima imeweza kurudishwa. Tunasikizana?
Inadaiwa wakazi hawa waliwafukuza maafisa wa kampuni ya KPLC waliokuwa wamefika katika eneo la KM kubadilisha transfoma ya eneo hilo siku ya Alhamisi wiki iliyopita. Wakazi hawa walidai kuwa maafisa hao walikuwa wamekuja kuchukua transfoma yao isiyo na kasoro na kuwabadilishia na yenye kasoro. Ilibidi juhudi za maafisa wa polisi kuwatawanya wakazi hao kutoka barabara kuu ya Thika kutumia vitoa machozi ili kurudisha hali ya kawaida katika barabara hii. Macho yote sasa yameelekezwa kwa kampuni ya kusambaza umeme ya KPLC iwapo itawarudishia wakazi hawa umeme au la. Blue Ismail Hassan, Runinga ya KU.